Ripoti ya idara ya Maki parokia ujumbe kwenye kikao cha Maki jimbo cha tarehe 13/6/2006. Kibaje. Wamtegemeao Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika wakaa milele. Zaburi 125:1. Shukrani. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi wake mkuu kwa kutulinda kila leo tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake mkuu kwa kutulinda kila leo. Baraka na mafanikio. Mpango kazi. Uzinduzi wa album. Kwaya kufanya ibada ya maombi kila leo ya siku yake, kila leo ya siku yake. Kujenga nyumba kwa ajili ya mazoezi ya kwaya. YPC wana mpango wa mradi wa sabuni. Mafundisho kwa watoto wa SS. Mambo yaliyofanyika. Uzinduzi wa albamu. Tunashiriki kila leo. Mafundisho hufanyika kanisani kila Jumapili. Yaliyo nje ya mpango kazi.
Yaliyofanyika nje ya
Ameandika maandishi kidogo sana huyu mwandishi.
Yaliyofanyika nje ya mpango.
Yaliyofanyika nje ya mpango kazi. Tumewatembelea wapendwa waliopata misiba.
Mambo ya kufanyika na sababu zake.
Sawa. Mambo yasiyofanyika na sababu zake. Kujenga nyumba kwa ajili ya mazoezi. Sababu hatujaeneza vitendea kazi pamoja na kupewa ruhusa, yaani kibali. Mradi wa YPC bado kufanyika sababu bado wanakusanya pesa. Takwimu, tunazo kundi nne: ujumbe, Tumsifu, Yesu ni Bwana, YPC. Ujumbe jumla ni 74, wanaume 21, wanawake 53. Waliobatizwa wanaume 14, wanawake 50. Totale yao 64. Wasiobatizwa wanaume 7, wanawake 3. Totale 10, jumla 74. Tumsifu jumla ya wote ni 15. Waliobatizwa 15, wasiobatizwa hata mmoja. Jumla ni 15. Yesu ni Bwana. Jumla ya wote 46, wanaume 8, wanawake 38. Waliobatizwa wanaume mmoja, wanawake wawili. Totale yao ni watatu. Wasiobatizwa wanaume 5, wanawake 41. Jumla 49. YPC jumla ya wote ni 18, wanaume 8, wanawake 10. Waliobatizwa 4 wanaume, wanawake 6. Wasiobatizwa wawili wanaume, 6 wanawake. Jumla 8. Wote jumla ya wote ni 18. Darasa la Jumapili SS watoto wote 502, wanaume 240, wanawake 262.
Walio hai 500, waliotoweka wawili. Changamoto: kukosa kupewa kanisa letu kwa kuzindua na kupewa nafasi kwa watu wengine kwa kuzindua albamu. Pendekezo: kwaya iwe na rangi maalumu kwa ajili ya kwaya iwe na rangi maalumu kwa ajili yao tu. Kununua saa ya ibada jimbo. Kanisa liwe na vyombo vyake jimbo. Imefanyika Nyarugusu tarehe 13/6/26 kwa ajili ya Maki Section Ujumbe. Amisi Lusinda Echiba, mratibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nina swali, nimeshukuru kusikia ripoti nzuri, lakini nina swali moja. Kuna sehemu ambayo madibisho umesoma kwamba kujenga nyumba kwa ajili ya mazoezi ya kwaya. Nikajiuliza swali langu lina A na B. A, kwaya gani? B, kujenga nyumba wapi wakati kanisa letu lina sehemu ambayo wanajulikana kwamba waimbaji watafanyia mazoezi. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
La kwanza umesema kwamba kujenga nyumba. Kwaya ilikaa chini ikaanza kuona hapana, viwezekani. Hawa wanaofyagia wanasumbuka sana, na wakati unapoingia na watoto na wengine hawaangalii ni nini.